Zoezi hili limekuwa ni shirikishi zaidi kwa sababu limeshirikisha ngazi zote za viongozi. Imeanza na ngazi ya kiongozi wa kata, wilaya, mkoa hadi taifa. Tuko hapa sisi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu, ambalo linaleta tija katika nchi hii, kwa sababu kila mtu ameshirikishwa. Asija akatokea mtu akasema sijashirikishwa. Wote machinga wameshirikishwa. Tumeanza ngazi zote. Tumeanza na vikao, tumezunguka kwenye maeneo yale tumezunguka, tumefanya vikao kuanzia wale walioko kule site, wote tumekubaliana na wote tumewasajili. Kila mtu amesajiliwa kwenye namba, kwenye jina lake katika kibanda anachofanyia kazi. Katika vibanda ambavyo nimeviona vimeboreshwa ni katika jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya limetumia vibanda vya bati, lakini mikoa mingine wametumia mbao. Kwa hiyo ina maana kwamba kibanda hiki kitakuwa mfano wa kuigwa katika mikoa mingine ambao wametumia vibanda vya mbao ambavyo vingeweza kuharibika kwa muda mchache. Ombi letu ni kwamba labda ni kuboresha kwenda juu kidogo na kuja mbele kidogo na kurudi nyuma kidogo, ili viwe na urefu. Mapana naona kama kinatosha. Kingine kama wauza nyanya na nini, kama alivyosema mwenyekiti, kishuke chini kidogo na wengine itolewe. Katika mkoa wa Mbeya hali iliyofikia ni tunaelekea kwenye mafanikio katika mkoa wetu wa Mbeya. Hiki kibanda kikipelekea kwenye eneo la machinga ambako anahamia machinga tama mwenyewe bila kusukuma. Hatua hii ni hatua kubwa ambayo tunaenda kuenda kwenye mafanikio. Machinga sasa tunaenda kufanikiwa katika jiji la Mbeya, tutakuwa namba 3 au namba 2.
Tayari tumeshaanza kutoa watu sehemu. Kwa zile sehemu ambazo hii inafaa ni kuishusha tu kidogo, sisi tunawapelekea waanze kuitumia. Nimeongelea hivyo, nitolee mfano labda kwa wale wa Mwanjelwa tayari wauza nyanya na nini wana vizimba. Kwa wale ambao wana urembo, nguo nini, ndio ambao nimewaombea kwamba na sehemu zingine kwamba hii isiwepo.
Hii ni sampuli tu ya kibanda cha wamachinga, na vibanda hivi vitakuwa vibanda tofauti tofauti kulingana na biashara. Kwa hivyo wale ambao wanauza matunda na mboga mboga watapata vya namna hii, lakini kuna vibanda ambavyo vitawafaa wale ambao wanafanya biashara za nguo, na kuna vibanda ambavyo vitawafaa wale ambao wanafanya biashara za urembo. Kwa hiyo hii ni sampuli ambayo tunaitoa kwenye wilaya ya Mbeya. Maana kama mnavyoona zoezi hili la kuangalia kwamba namna gani tunawapanga wamachinga linakwenda kwa utaratibu mzuri na utulivu wa hali ya juu, na haya ni maelekezo yake. Kwa hiyo tunayo imani kadiri tunavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tutazidi kukaa vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba hatutapata malalamiko kutoka kwa mfanyabiashara yeyote wa biashara ndogo ndogo, yani maarufu kwa jina la wamachinga.
Shukuru viongozi wa Machinga Taifa, Bwana Masanja ndugu yangu ambao amekuja pamoja na katibu wake, kazi inakwenda vizuri. Na sasa niwaombe wananchi. Sasa wananchi, serikali imehangaika na nyinyi, tunawatafutia maeneo, tuwajengea vibanda, yote ni mapenzi kwenu, ambaye ni maagizo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tuwaweke mahala pazuri, mfanye biashara katika mazingira mazuri. Kwa viongozi wangu wa mkoa na wilaya tumekaa pamoja, tumebuni vitu kama hivi ili kufanya biashara zenu ziwe biashara ambazo zinapenda, nyinyi mnafanya biashara sehemu ambayo mnakuwa na raha, ikija mvua ikija jua, biashara yako inakwenda vizuri na wateja unawapata kwa vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hili zoezi tunakuombeni sana wananchi, tushirikiane kwa pamoja. Hili zoezi tukifanya kwa pamoja tutafanikiwa, na tukifanikiwa mkoa wetu ambao tutakuwa katika mikoa yenye heshima kubwa, lakini kila mmoja apate riziki yake kutokana na hii biashara ambayo anaifanya kwa ustadi, biashara ambayo anaifanya kwa ustadi mzuri.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.